أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم يا رب العالمين أصلح معيشة المسلمين وأصلح قلوب المسلمين. اللهم أصلح أعمال المسلمين. اللهم وأحسن ختامنا يا رب العالمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعل ما علمتنا حجة لنا لا علينا. اللهم آمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. Ndugu zangu Waislamu, sema karibuni tena insha Allah, nikukaribisheni ndugu zangu wapendwa kunako kipindi tena cha Tauhid ambacho tunamwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kupendezesha nyoyo zetu na tauhid, na azipambe nyoyo zetu na iman, na apambe imani yetu na ikhlas, na apambe na hii ibada zetu kuwa ni za kupokelewa hapo siku ya Kiyama. Na tunaomba hata Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ndimi za kumdhukuru, aturuzuku ndimi za kumshukuru, aturuzuku nafsi za kushiba, na aturuzuku nafsi zina qanaa, na aturuzuku nafsi za kumwokopa, na atuweze insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sisi na Waislamu hususan waliokuwa Burundi na wengine, atupe amni na amani, na atupe na imani, atupe usalama na Uislamu, na aweze kutusalimisha mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kuwa kipindi kilichopita tulipoona kwamba imani, matawi ya imani imegawanyika matawi mawili, ambayo tuliona kaulia na fi'lia, na tukaona ni matawi ya ukafiri au shabu kufr, ni kauli na vitendo. Sipendelee kurudi huko isipokuwa ni kuendelea insha Allah. Basi moja kwa moja, kwanza kabla sijaendelea, naweza kukumbusha nafsi yangu na sote pia insha Allah tuwe na nia ya kuwa tumejumuika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa tunamwomba Mwenyezi Mungu yale atakayosema aliyokuwa ya kheri na ya kweli atupe uwezo wa kuyafuata, atuonyeshe ukweli, atupe nguvu za kufuata ukweli, na atuonyeshe yaliyokuwa batili, na atupe uwezo wa kujitenga na batili insha Allah. Kwa sababu na video hizi huwa sometime nani hii halaka hizi zinafikia tena wengine watu waliokuwa Burundi insha Allah, ambapo tunamwomba Mwenyezi Mungu arudishe amani na arudishe utulivu, na hususan nusuru wa Warundi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, Burundi irudi kuwa ni nchi ya amani, na arahisishie kwa watu kufanya da'wa ili waweze kufanya da'wa, na asa Mwenyezi Mungu apokee amali zetu. Naanza kwa neno lidogo tu kwa kukumbusha Uislamu, Muislamu au na mwaminifu, na yule aliyekuwa Muislamu na mtu aliyekuwa kafiri. Al-aslu fi nufus al-bashariyya al-isma, yani asili kwenye nafsi ya mwanadamu huwa inakuwa na kuchunga uhai, na hususan utakuta ni katika ambayo tunasema maqasid sharia, na makusudio ya sheria, unakuta uhai wa mwanadamu ni dhambi, ukifanya ni dhambi ambayo iliyo kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu aliposema kwamba tulivyoandika kwa wana wa Israeli kwamba atakayeua nafsi moja isiyokuwa na hatia isiyokuwa ya haki ni kama vile ameua nafsi za ulimwengu mzima, na atakaye iponesha nafsi ni kama vile ameponesha ulimwengu mzima. Yaani hapo ndio asili ya katika nafsi za wanadamu pako isma, kuchunga maisha yao, kuchunga nini? Maisha yao. Na ndio maana unakuta Muislamu kichokuwa ni Muislamu, lazima ulinde Uislamu wako na ulinde wewe kuwa Muislamu. Usije ukawa wewe ni Muislamu alafu ukaishi kama vile kafiri. Moja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba al-Islamu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, na katika riwaya almuslimu man salima an-nasu min lisanihi wa yadihi, kwamba Muislamu ni yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokana na ndimi zake na ulimi wake na mkono wake, maana yake maneno na vitendo. Na katika upokezi mwingine watu wasalimike kutokana na ulimi wa huyu Muislamu na vitendo vyake huyu Muislamu. Sasa tuna fitna nyingi Burundi, ndio maana kama nimesema kwanza, insha Allah kidogo haka hii fitna Muislamu sikubali kakukumba, kwa sababu wewe ni Muislamu ambao una Uislamu, ambao una imani, ambao ni mwaminifu. Kesho hapo utakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na atakuhesabia. Kwanza ujue kwamba yani maisha ya mwanadamu ni kitu ambacho yakiwa ni Muislamu au sio Muislamu ni kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasemea sana, na akasema mja atakuwa bado yuko na kheri atakapokutana na Mola wake hana damu mikononi mwake, hana damu mikononi mwake. Yani hapo utakuwa bado madhambi mengine umekuja nayo yawezekana ukasameheka, lakini ukija na damu bado uko na fitna, ni hatari sana kwa Muislamu. Sasa mfano kafiri akiwa anafanya hivyo, yeye anafanya hivyo kwa imani yake, anaua, anafanya nini. Kwa wewe Muislamu ujue kesho kuna akhera na ujue utahesabiwa na kuna moto wa Jahannam. Kwa hiyo acha watu wasalimike kutokana na ulimi wako, kutokana na vitendo vyako, ndugu wangu Muislamu. Na nikikumbusha kwamba unajua kwamba Uislamu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alituinua wakati wa fujo zilipofanyika katika nchi zote mbili, Rwanda na Burundi. Uislamu haukushiriki ndani ya uuaji wowote ule. Na kwa hiyo Muislamu ni kwa sababu walikuwa wanajua imani, na wewe jua imani yako, chunga imani yako, chunga Uislamu wako, chunga na wewe kuwa Muislamu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, almu'minu man amanahu an-nas bi amwalihim wa anfusihim, na mwaminifu ni yule ambayo watu wanamuamini, yani hawana matatizo, hawana shaka kwake kutokana na mali zao na maisha yao. Yani ukiwa Muislamu watu wasalimike, na ukiwa na hii mwaminifu watu waweze kuwa na amana kwako. Maana yake fihi ataslim wa ta'min, ataslim wa ta'min, maana yake yani watu watasalimika kwako, wanapata usalama na kisha wanapata amani. Haya ni mambo ambayo Muislamu yoyote yule unayeishi Burundi, unayeishi Marekani, unaishi nafasi yoyote ile, ufahamu kwamba wewe ujue kwamba Uislamu unavyofanya huwa unauwakilisha Uislamu, unawakilisha nini? Uislamu. Kwa hiyo kuna nafasi yako, usije ukapelekwa na hizi shauku shauku na tamaa na vitu vingine vikakupelekea ukawa ni mwenye kuweza kugusa damu au ukawa ni mwenye kuweza kuenda kuwakosesha watu amani. Bakia na Uislamu wako na ukutane na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hauna damu au kesi ya mtu. Kwa kumalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliuliza masahaba, man al-muflis, nani mtu ambaye amefilisika? Nani mtu ambaye amefilisika kahomba, muombaji kabisa ni nani? Wakasema muflis ni yule asiyekuwa hana dirham, hana pesa wala hana chumba wala hana kitu. Akamwambia hapana, sivyo. Mtu amefilisika ni mtu ambaye siku ya Kiyama atakuja na ibada kama vile milima, itakuwa ni milima, lakini kaja kamtukana huyu, kamkosesha amani Huyu, kamdhulumu huyu, kaua huyu, kafanya hivi na vile kwa watu. Sasa watu wataanza kuchukua katika thawabu zake, zinaanza kufanya nini? Kuchukuliwa mpaka thawabu zitaisha, na watu bado wana nani tabia, wanachukua madhambi ya wale watu, wanamtwisha huyo mtu. Sasa ndugu yangu Muislamu, nakupenda insha Allah Muislamu, nakupenda zaidi sana, na uweze nikakuhusia kwa sababu Mungu insha Allah aweze kutujalia tukutane peponi sote pamoja, na aweze kutukutanisha sote insha Allah. Sasa ndugu yangu Muislamu, ukiwa unanisikia sana sana Burundi, mambo ya ukabila achana nayo, mambo ya kuuana achana nayo, kaa na Uislamu wako, kwa sababu vita unayo ni ya wewe kukutana na Mola wako, atakuhesabia kunako hisabu zako. Sasa kama Mwenyezi Mungu atuwafikishe kunako yale anapenda na ridhia. Sasa tukiendelea katika mada yetu ya tauhidi insha Allah, mada yetu ya tauhidi leo tunatizama katika mambo ambayo tunayaita nawaqidh al-Islam. Nawaqidh al-Islam. Nawaqidh maana yake kutengua. Mambo yanatengua nini? Uislamu. Mambo yanayotengua Uislamu na maana yake ya kutoa katika Uislamu. Sio kwamba anatengua Uislamu alafu unabaki huko Muislamu, hapana. Yanatengua Uislamu na baada yake unakuwa kafiri. Tunaona kwanza dhakara ahlul ilm anna hunaka 10 nawaqid hamma, yani watu wa ulama au watu wa ilmu walikusanya kwamba yako mambo 10. Haya mambo 10 yani huwa yanatengua Uislamu, na mtu huyu anaweza yani akuwa baada ya kutoka Muislamu kuwa nini? Kafiri. Sometimes bila kujijua, sometimes hali ya kuwa unajua. Jambo la kwanza hususan ashirk fi ibadati llahi wahdahu la sharika lah, yani ukiutoa shirki, kabla tumaliza tunakemea shirki shirki shirki, kushirikisha Mwenyezi Mungu katika uungu wake, katika rububia, katika ibada au katika utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na katika sifa zake na majina yake, ukamshirikisha mtu, ukamshirikisha kitu, ukamshirikisha aina yoyote ile, basi ujue hiyo shirki. Ukiwa umefanya shirki, Allah anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehe kwa kushirikishwa. Mwenyezi Mungu hasamehe kwa kushirikishwa. Ndugu yangu Muislamu, lazima ujue kwamba huku kutosamehe kwa kushirikisha ni pindi pale ukifa kabla hujatubia, lakini ukiwa utatubia, ukiwa unaishi una dhambi hiyo, yani qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu, waambie waja wangu waliodhulumu wakafanya israfu katika dhulma, wakazidisha, wakazidhulumu tena na tena, msikate tamaa kutokana na rehma ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote ikiwa na shirki. Lakini pindi wewe hujafa hukutane na Mola wako, hujaona malaika, ukiwa utatubia, inna Allaha ghafurur rahim. Hiyo ndio la kwanza walisema kwanza, Muislamu ukiingia ndani ya shirki ukafa na ushirikina, umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ujue kwamba hilo ni katika nawaqidhul Islam. Sasa katika shirki pako iko shirki saghir, ile tunasema ashirku al-asghar, ndio nini? Arria. Katika ria hiyo sio katika nawaqidhul Islam, lakini ni itakupelekea mwisho wake utakuona kutoka kadogo hadi utafika huko. Jambo la pili, man ja'ala bainahu wa baina Allah wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum shafa'a kafara ijma'a. Dhalika ijma'a ya ulama wanakubaliana kwamba mtu ambaye atakayejalia kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala ikawa kwamba yuko wasila, wanaita wasaiq, yaani kitu ambacho unaona lazima uende kwa Mwenyezi Mungu, yaani kwa kuona kwa Mwenyezi Mungu unapita kwa hicho kitu. Kama kuna wengine unakuta wanakuambia eti maisha ya duniani ndio wanafundisha watu wao eti ni kama vile maisha ya akhera, Kama vile hapa mtu hawezi kwenda kwa rais, sijui upita kwa huyu mpaka unamjua huyu, sijui unakwenda unajua huyu. Hayo yote ni kalamu batil, maneno yaliyokuwa batil. Na kwa sababu gani? Kumbuka katika huyu Arabi alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Mtume wa Mungu, Mola wangu yuko mbali, niweze kulalamika nipige ukelele ndio anisikie, au yuko karibu? Aliuliza kuhusu Mola. Allah subhanahu wa ta'ala alipomjibu, wa idha sa'alaka ibadi anni, na watakapokuuliza mja wangu kuhusu mimi, Allah subhanahu wa ta'ala alisema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, fa inni qarib. Na ukitizama aya anasema mimi niko karibu, na ukitizama zingine aya ambapo Mtume Muhammad alikuwa akiulizwa utakuta yasalunaka anil mahid, wanakuuliza kuhusu hedhi, qul huwa adha, sema. Wakuja kamuuliza kuhusu nani miungu yao, na tuambie kuhusu Mola wako huyo, akasema qul huwa Allah. Yasalunaka anil anfal qul al anfal, wanakuuliza katika nani hizi ngawira, sema ngawira ni hivi na hivi na hivi. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari, qul, sema. Lakini huyu alipokuja anauliza niambie kuhusu Mola wangu, Mola wangu yu mbali, nipige ukelele kwa kumwomba, au yu karibu? Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah aliposhusha wahi kwake hakumweka kuwa wasita, hakuweka mweka kuwa yuko katikati, no, hapana. Isipokuwa alifanya nini? Alijibu sawa, yani directly anamjibu huyu mtu, fa inni karibu, niko karibu. Ujibu da'wa, kumwambia yujibu, ujibu da'wa, ninajibu, yani kama vile amjibu huyu Arabi moja kwa moja, fa inni qaribun, niko karibu. Hakumwambia qul, hakumwambia mtu alisema, mwambia hapana, alimwambia fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, ninajibu dua za wenye kuniomba. Unaona? Na ukumbuke katika sala unaweza kusema ni hikma gani ambayo amri zote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasipokelea hapa. Jibril kaja kasoma amri ya sala. Amri ya sala ilikuwa vipi? Mwenyezi Mungu alimchukua katika safari ya Isra na Mi'raj. Katika safari ya Mi'raj alimpeleka akaenda kazidi mbingu saba mpaka kazidi sasa wanaita Sidratul Muntaha, ambapo hakuna malaika anavuka na Jibril hapo, wakaachana naye, akaenda kwa Mola wake akampa directly. Hakuna wasiti kwenye ibada. Unaona? Mtu atakayejalia kama kuna wasita kati, kuna wengine wamejalia sijui Naqshbandi, kuna wengine wamejalia Abdul Qadir Jailani, kuna wengine wamejalia sijui wamejalia nani Bamba, sijui wengine wamejalia wetu wengi sana. Na hivi vitu vimetupeleka katika, tumefanya ghuluu, yani tumezidisha hii ni ghuluu katika dini, nani exaggeration, kuzidisha katika dini. Mtu anamfanya unamuinua na kuwa daraja la nani, daraja la Mungu. Hii ni makosa kabisa. Watu mpaka wanakuingia kwenda makaburini kuomba makaburini, kaburi la wali. Mambo unakuta umeyatoa wapi haya? Umeona basi? Ingelikuwa liko kaburi la kwenda kuomba, masahaba walikuwa wanaenda kuomba kwenye kaburi la Mtume, walikwenda? Hapana, wakwenda. Sasa ndiyo maana unapaswa kuamka ndugu yangu Muislamu, ujue ya pili min nawaqid alislam, mambo ya katika kuchangua Uislamu, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaiq yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a, atakayejalia kati yake na vitu hivyo anaviomba, anaviomba nini? Shafaa au shifaa, yani kwa Mwenyezi Mungu. Wanatuoni ijma'an wanasema kufrun, ijma' wote. Na jambo la tatu wanasema man lam yukaffir al-mushrikina au shakka fi kufrihim au sahha madhhabahum kafara ijma'a. Mtu ambaye Muislamu anaona kwamba ni tatizo wa mushrikina hawaiti kwamba ni nini, ni makafiri, au anashakia katika ukafiri wao, au anaona kwamba yani sah au sahah madhhabahu, maana kama mambo yao yako yanakubalika, kafara ijmaa. Na hii mfano inakuja vipi? Inafika katika imani. Hata baadhi ya watu wengine huwa tunasemaga tu kwamba bwana, watu wa kitabu bwana wanafanya vizuri bwana, kusema ni makafiri bwana, au ni makafiri akiwa sisi ni Mkristo, akiwa ni Myahudi, akiwa ni mtu gani, mimi aliye sio Muislamu, inna dina inda Allahi Islam, ni makafiri. Na makafiri wamegawanyika, na kundi lao ni katika ahlul kitabu ambao waliokufuru na wenyewe ni makafiri. Kwa ushahidi gani? Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale waliokufuru miongoni mwa watu wenye kitabu. Maana yake watu wenye kitabu ni nini? Ni Mayahudi na wale wanaojiita kwao ni Wanasara wa Kristo. Na akasema wal mushrikina, akawakombaini na washirikina wakina Buddha wa mbingu wote hao, fi nari jahannama, watakuwa ni nini? Ni motoni. Sasa ukiwa Muislamu utapata kwamba unaona ni tatizo, unaona kwamba haisio sahihi, na hakika Mwenyezi Mungu ameshasema hivyo, basi wewe ujue kwamba utakuwa umefanya kufru. Na ijmaa, huyo katika ijmaa wamekubaliana. Namba jambo la nne, man i'taqada anna ghayra huda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akmal min hadiyihi, akmala min hadiyihi, mtu ambaye atakuwa na i'tiqad au kukubali au katika nafsi yake kwamba yeye anaona kama kuna imkani au inaimkanika kuwa uongozi wa mtu mwingine uongozi wa mtu mwingine ni mzuri kuliko wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au umekamilika, akadai hivyo, au anna hukmu ghairahu ahsana min hukmihi, au hukmu ya sheria ya Kiislamu, hukumu ya sheria nini ya Kiislamu kwamba ni bora, isiyokuwa ya Kiislamu ni bora kuliko sheria nini ya Kiislamu, basi hilo tena ajue kama anakuwa amefanya nini, ni aina ya nawaqid al-Islam, kalladhina yufadiluna hukma at-taghuti ala hukmihi huwa kafir, au wenye unakuta wanafadhilisha hukumu za taghuti. Na hukumu za taghuti ni hukumu gani? Ni ile hukumu sio ya Mwenyezi Mungu. Kila hukumu sio ya Mwenyezi Mungu ni hukumu ya taghuti. Na taghuti nini maana? Maana yake kinachoabudiwa insha Allah. Na ijmaa wanasema kwamba hicho ni kafir. Na aya ziko nyingi na utakuta zinakuja katika sura al-Maida, man lam yahkum bighairi ma anzala Allah fa ulaika humul kafirun, ambao atakaye hukumu kinyume na yale Mwenyezi Mungu ameteremsha na makafiri. Unasema tena dhalimina ni madhalimu, na nyingine tena ni mafasikina ni mafasik. Yani hiyo lazima uchunge, lazima uchunge insha Allah. Na namba 5, man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wala amila bihi kufrun ijmaa. Mtu ambaye atachukizwa, mtu ambaye atachukizwa na jambo limekuja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, likamchukiza na alichukia hiyo amri, anaichukia, wala waamila bihi, hata kama akilitumia akalifanya, basi ni kafiri, ni kufrun ijmaa, ni katika nawaqidhi. Unaona? Na Mwenyezi Mungu anasema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, na hiyo ni kwa sababu walichukizwa na yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoteremshwa, basi Mwenyezi Mungu akaporomosha amali zao. Jambo la sita, man istahzaa bi shay'in min dinillah, mtu ambaye atakayefanya shiri katika dini ya Mwenyezi Mungu, au thawabihi au iqabihi, au katika jamii ya thawabu au mambo ya adhabu, kafara. Unachezea mambo ambayo yakiwa ni ya thawabu, yakiwa ni ya adhabu, yakiwa ni ya sheria, unachezea shere, huyu mtu kafanya nini? Kakufuru. Ni katika minawaqidhi alwudhu. Wadalilu qawluhu ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Mwenyezi Mungu anasema qul abillahi, sema yani kwa Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake, kuntum tastahzi'un, mlikuwa mkichezea shere. La ta'tadiru, hakuna yani udhuru, hakuna kutafuta, hakuna udhuru kwa leo. Qad kafartum ba'da imanikum, basi mmekufuru baada ya imani yenu. Haya mambo matano ndugu zangu Muislamu, na kuomba uyatazame na uyafanyie kazi. Sitaki kumaliza yote 10, kwanza nachukua kwanza aya masita ya tunarudia yemo tena. Jambo la kwanza ukisema katika nawaqidul Islam, katika mambo yanatengua Uislamu, jambo la kwanza ashirku fi ibadati llahi wahdahu la sharika lah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu ikiwa ni katika rububia au katika uluhia, katika ibada au katika majina na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ujue hapa ukifanya shirki hiyo, basi ujue kwamba hii ni ya kwanza na waqidul alislam. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe, maana yake kwa hasamehe tayari, maana yake anakuwa motoni, motoni fi nari khalidina fiha, yani hasamehe kushirikishwa, lakini anasamehe dhambi mengine kwa yule amtakaye. Namba mbili, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasa'it yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'a, mtu ambaye atajalia kati yake na Allah subhanahu wa ta'ala vikawa vitu vingine ambavyo kupitia wasait, wasita, wanacho wengine wasila, yad'uuhum wa yas'aluhum, anawaomba na anawaomba na yani kama vile anawaabudu na anawaomba, basi kufru ijma. Na kwa ushahidi wengine wanapenda kutumia hapo kwa kuhalalisha wasila ya kitu kingine kinyume na Mwenyezi Mungu. Wanasema katika aya imekuja katika sura Al-Maida, inasema ibtaghu ilayhi alwasila, ati tafuteni wasila. Sasa wanasema tunaona Mwenyezi Mungu anasema tafuta wasila bwana, tunaenda katika mawali. Hapana, ibtaghu ilayhi alwasila, katika kumuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tafuta njia katika ibada, unajikurubisha kwa nini? Kwa ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mtu mwingine. Umeona bana, sio mtu mwingine. Na unaweza kusema sasa ikweli hapo kwa hiyo aya ushahidi wa hapo ujani wa kuwa kwamba kweli sio hivyo ni wapi? Ni katika sura Al-Imran. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Imran aya ya 161 anasema wama kana linabiyyin an yaghul. Astaghfirullah, si hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Imran anasema ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubuwwa thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min duni Allah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna al-kitaba wa bima kuntum tadrusun ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya, haikuwa kwa mwanadamu yoyote, hana haki mwanadamu yoyote ile, hana haki yoyote aina yote ile, ambapo Mwenyezi Mungu atampa nini? Atampa hukmu au atampa hukmu kitabu wanubuwa na utume. Thumma yaqula linnas, kisha anawaambia watu kunu ibadan li, anawaambia kwamba yani niabuduni mimi min duni la, kinyume na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema hakuna mitume yake, haiwezekani. Walakin anasema kunu ibada rabbaniyin, ila wanawaambia wawe waja wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii aya kufuatia anasema wala ya'murukum, na wala hawaamrishi an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba, ili muweze kujifanyia nini miongoni mwa malaika na mitume mkafanya kuwa ni waungu. Ayamurukum bilkufri, aje anawaamrisha katika kunako ukafiri, baada iz antum muslimun, Baada ya kuwa mmekuwa Waislamu. Hii ni aya 79 na 80 katika Surat Al-Imran, ndugu yangu Muislamu. Sasa ili jambo la pili ujue kweli insha Allah, mkiwa nasikia kuna mama wengine sana sana katika kikundi cha masufi, pako vikundi vingi sana, Qadria, Jailania, Tajriki, tariki nyingi sana, unakuta wanakuwa na mambo haya ya mawalii, sijui makaburi za walii wanakuwa wanazizunguka, sijui wanafanya nini. Haya mambo yote yako batili, ukiyafanya ujue kama unafanya nini, unafanya shirki. Na hii kwa kukiza bana dakika kiko kisa wakati Imam Shafi rahimahullah anahama kwenda wapi? Kwenda Masri. Alikuta kuna watu ambao ni watu wa kumfuata Imam Malik rahimahullah, yakuwa kwa makundi mawili, moja lilifanya ghuluu na lingine likawa limeiltizam na yenye Imam Maliki rahimahullah alikuwa akifundisha, mpaka walifikia katika ghuluu, wakawa wanachukua kanzu zake ya kanzu au kofia, wengine wanakuja maji kikombe chake, wengine wanachukua kanzu yake penye mvua iteremsha, wanakuwa wanaweka mvua na nini hicho iteremke. Yani katika tabaruka vile vitu ilikuwa na Imam Shafi rahimahullah alivikemea. Na sisi tunakumbuka kwamba sijui kama historia tulishosoma inshallah kwamba Imam Shafi rahimahullah alikufa baada ya kipigwa, alipigwa na wakati walifanya ghulu, wakamtandika wakamtandika marungu. Alikufaga na ugonjwa wa ilikuwa ni sababu, umeona, ilikuwa ni ajali lakini ilikuwa ni sababu, unaona ni ghulumu. Aliipinga Imam Shafi na mtoto wake ambaye ni Fatma, alikuwa wanamuita Nafisatul Ilm, na yeye pia alipinga hayo, umeona. Sasa ni kwamba ya mambo hakuna, ndugu yangu Muislamu, usije mtu akakudanganya, sijui msalihina mtu fulani, sijui nendo kafanyika kaburi lake, mambo yatakubalika. Jua kwamba unahatarisha tena unahatarisha akhira yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukikutana hujatubia hatakusamehe. Na ya tatu, walam yukaffir almushrikina, mtu ambaye anaona kwamba hawezi kuwakufurisha wa maskini wa mushrikina, au shakka fi kufrihim, au akashakia katika kuwakufurisha, katika ukafiri wao akashakia, au sahaha madhhabahu, akafikia kwamba nani madhehebu yanaweza kuwa ni nini, inawezekana kama kama kuna ukweli, basi hiyo katika ijmaa kakufuru, amekufuru. Na nne, man i'taqada anna ghayra huda nabii sallallahu alayhi wasallam akmala min hadi, na mtu ambaye atakuwa na imani kwamba uongofu wa mtu mwingine kinyume na uongofu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja nao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nafikira kwamba huo ndio umekamilika kuliko huo, au anna hukma ghayrahu ahsan min hukmihi, au akafikiri kwamba hukumu ya mtu mwingine yoyote ile, ikiwa si serikali, ikiwa ya mtu, ni bora kuliko hukumu ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja ndani ya Qur'an na hadithi, basi huo tena ni katika ukafiri mwingine au katika anwai au katika minawaqidhi alislam, kalladhina yufadhiluna hukmu at-taghut ala hukmihi fahuwa kafir, ambao wanachukua hukumu taghut. Tumesema hukumu taghut ni ipi? Ni kila hukumu isiyokuwa ya Kiislamu. Tano, au abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kufrun ijma'a, ambaye mtu atakayechukizwa, anachukizwa lolote lile katika huda, katika uongofu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja nao, kisha likawa mtu ile linamchukiza hata akiwa anakifanya, basi hicho kitu alikuwa nini? Ni kafiri. Mfano, mtu ambaye anachukizwa na swala anaona kwamba ni nani, sio lazima, anaona kwamba ni kuwa kwake faradhi ni sio sahihi, lakini anaswali jamaa msikitini, anafanya vyote hivyo, basi ni kafiri hata akiwa analifanya jambo hilo. Kwa sababu gani? Aya ya Sura Muhammad aya 9, dhalika biannahum karihu ma anzala Allahu fa ahbata a'malahum, na hiyo ni kwa sababu walichukizwa na yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaporomosha amali zao. Namba 6, man istahzaa bi shay'in min dinillah au thawabihi au iqabihi kafara, mtu ambaye atachezea shere, atafanyia utani dini ya Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni mambo ya thawabu au mambo ya adhabu au mambo yote yale akafanyia shehe, anafanyia nani kejeli, kebehi, basi huyo mtu kwa kufuru. Ndio na ushahidi katika surati Tauba aya 65, Mwenyezi Mungu anasema qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, sema je, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na aya zake na mtume wake mlikuwa mkichezea shere, mnatania. La ta'tadhiru, msilete kutoa udhuru. Qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya imani yenu. Tunasimamia hapa insha Allah, billahi tawfiqi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Ngargari
Naam Sheikh wangu.
insha Allah tutapa kwa swala insha Allah. Barakallahu fikum, naweza kujibu.
Inshallah. Shukran, shukran, barakallahu fikum. Naam, ndugu zangu Waislamu ambao tuko kwenye line, Sheikh ameshamaliza darasa lake.
Jazakumullahu khair.
Kwa hiyo kama una swali lolote kuhusiana na darasa, basi tunakuomba inshallah fahamishe, tafungua laini zote ili upate kuuliza swali lako inshallah.
Mama. Mama. Mama.
Hello.
Naam Sheikh.
Nadhani nasikia mtoto utokee ni mtu ameenda kumbe ni mtoto.
Kwani haja tu tasnimu wanafanya kelele.
Inshallah sio swali tu, hata ukiwa na kitu ambacho unaona kama ni unataka kurekebisha kimesema vibaya, kosa kukosoa, inshallah unaweza inshallah, barakallahu, kwa sababu tunafundishana hapa, hakuna mwanachuoni, hakuna mwenye elimu, sote tukumbushana inshallah. Barakallahu fikum.
Naam, wafikum barak. Naam Sheikh, mimi kwa muda mrefu nilikuwa siko kwenye darasa, nilikuwa nimepigiwa simu na jamaa ambaye alikuwa amenifahamisha au alikuwa ananizungumzia kuhusiana na kesi ya mama fulani wa Kiislamu ambaye yeye na mke na mmewe.
Naam. Naam. Naam.
Basi kesi yenyewe ni kwamba hatujasikia upande mwingine, upande wa mume, lakini upande wa mke anasema kwamba aliolewa na huyu mume wake, lakini ndoa gisi ilivyofungwa ni kwamba ndoa zizi ambazo kwamba zinakuwa za kupangwa.
Naam.
Kwa hiyo alikuwa hakumpenda, basi akaolewa hivyo hivyo kwa kuwatii wazazi wake na kutarajia kwamba pengine mambo yatabadilika watakapokuwa pamoja, lakini hali haikubadilika.
Mama.
Hali ilikuwa ni maana hali ya ndoa yao kabisa ilikuwa ni hali sio ya kwenye kuridhisha, na ule mwanaume akawa kwa kweli kwa tabia, alikuwa na tabia chafu ambazo kwamba amezitaja dada yetu. Na kuna ningesema tu baadhi ya tabia ambazo kwamba alikuwa akimfanyia ni kwamba akimwona anasali anamkebehi kwamba wewe hiyo sala yako unasali haitokusaidia lolote. Na kwa wakati mwingine hata mwezi wa Ramadhani pia alikuwa ule mwanaume anataka nini tendo la ndoa walifanyike katika mwezi wa Ramadhani.
Naelewa.
Basi na mambo mengi sana ambayo alikuwa akimfanyia. Sasa kwa hiyo alikuwa anauliza je, afanyeje katika alikuwa anataka kabisa nini maana asiwi naye kabisa, kwa hiyo hampendi, lakini mwanaume ndio anamtaka mke wake sasa kwa sababu amekwenda kufanya child support. Sasa kwa sababu ya uzito wa hizo pesa ndio mwanaume sasa anataka anamtaka mke wake arudi nyumbani kwake. Unaona, lakini mwanamke anasema kwa kweli yeye hataki wala kabisa kubaki na mwanaume. Sasa alikuwa anauliza kidini afanyeje? Naam.
Walikuwa wameshatengana muda mrefu,
Wako wameshatengana kwa muda mrefu, na pia miezi kama miezi 4
miezi 4.
na yeye na watoto watano.
Ndio. Na huyo mme yeye anasema anataka rudia, ana tabia gani tena? Bado ni vile vile.
Tabia haijabadilika. Nilimuuliza akasema tabia za wewe mwanaume bado haijabadilika, iko vile vile kuwa. Unaona?
Na wakati alitoka alifukuzwa, mwanamke ndiye alitoka, mwanaume ndiye alitoka ndani ya nyumba.
Mwanaume alikuwa akimwambia kwamba tia hamtaki, sio mwanamke alimuoa tu hivyo, lakini hamtaki kabisa wala mpendi, ana mapenzi naye. Unaona? Na alikuwa anasema kwamba kama vile wakati wa summer anakuwa wakiishi kwenye apartment yake, lakini wakati wa winter akiingia anakwenda kukaa kwa mumewe, kwa mamake mkwe. Basi ilikuwa kabisa yani yeye akaona kama hali ya maisha yawezi, naona kama vile amejitoa ndani kwake.
Sasa hapo iko na sababu za kuomba nani za khulu. Na ikiwa hiyo miezi mitatu mwanaume alimtenga mwanamke na akamtamkia kwamba aliwahi kumtamkia kama sababu hauko mke wangu,
Yeye aliwahi kumtamkia kwamba ni sio nini asema, lakini anasema kama mpendi yani, lakini akumtamkia kama nini sio mke wake.
na hiyo kwenda nje alimuhama, sio hivyo? Basi hapo iko na haki ya khulu, yani anaweza kuomba khulu
Naam.
hapo anakuwa hana kosa, ila isipokuwa kama mwanamke anaona kama anaweza akamrekebisha, akampa masharti fulani akirekebisha, au mstari mzuri na mambo ya hapo, ikiwa inawezekana hivyo, naona alhamdulillah anaweza karudiana. Lakini mwanamke yuko na kwa hiyo hali unavyoniikiwa ndio vile ilivyo, kwa sababu siwezi kuhukumu kwa ambacho jua, lakini ikiwa iko hivyo, basi yeye iko na haki ya kuto kwenda kwa huyo mme, kwa sababu mwanamme iko na madhara zaidi kuliko manufaa, na hususan kwa kidini na watoto. Na jadala naweza kuzungumza hivyo, lakini mpaka Sheikh wangu kwanza ufanye taakidi hizo habari, lazima unani uzisahihishe, ulize upande zote na uangalie nafasi zote insha Allah. Lakini ikiwa ni hivyo unavyoniambia, basi yeye iko na haki ya khulu, na mwanaume inafaa Mwenyezi Mungu insha Allah atampa ile kuwa bora zaidi insha Allah.
Inshallah. Ya, bila shaka hata mimi nilifahamisha ni kwamba itakuwa ni vizuri kusikia upande wa upande mwingine, na akasema kwamba matatizo anaweza akafanikisha hilo jambo lifanyike.
Insha
Akasema basi ni kheri labda. Naam.
Na mwanaume ikiwa mfano iko fasiki, ikiwa iko fasiki, sometime unaona la darar wala dirar, lazima ukafahamu hiyo hadithi la darar wala dirar, yani sio mwanamke aende kudhuru wala adhuriwe. Unaona, kwa sababu kuna mwanamume mwingine akiingia, kwanza watoto walikuwa wakishikamana na ibada, wamepata Uislamu, mfano mama amejitahidi, kama mwanaume anakuja kumaliza mambo yote, inakuwa ni bora abakie nje akiwa hawezi kubadilika. Lakini yote itategemeana na vile utasikia kwa mwanamume na vile utasikia na kwa mwanamke. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, ni kweli kabisa. Inshallah, shukran kwa nasaha zako.
Jazakallahu khair Sheikh.
Jaribu kuongea naye.
Wallahu a'la wa a'lam.
Naona maswali hamna hivyo kwa sababu sijapokea maswali yoyote, na kuna baadhi ya ndugu zetu ambao kwenye line.
Insha Allah.
Basi nafikiri tungemaliza tu hapa hapa inshallah.
Inshallah. Inshallah tunamalizia inshallah, tukumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni wa ambao wanasikia maneno wanafuata ile kwa bora. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe ukweli, atupe nguvu wa kuufuata, na atuonyeshe uongo kuwa na batili kuwa ni batili, na atupe nguvu ya kuiacha.
Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu atuweze kuturuzuku kumwabudu hadi siku tutakayokutana.
Amina ya Rabbi.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie, atupe tauba au toba kabla ya kifo, na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe shahada, kutamka shahada wakati wa kifo.
Amina ya Rabbi.
Na tunaomba Mwenyezi Mungu apendezeshe nyoyo zetu na zipambe na imani, na Mwenyezi Mungu afanye kuwa maasi na maasi yote iwe ni chukizo kwa nafsi zetu na tunachukia.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir. Tunakuomba ya Allah uweze kunusuru Burundi na Warundi, tunakuomba ya Allah wanusuru Waislamu waliokuwa nyumbani.
Amina rabbi.
Mwenyezi Mungu tunakuomba uwastiri, kwa sababu wewe ndio mwenye uwezo wa kila kitu.
Amina rabbi. Amina rabbi.
Ya Allah tunakuomba rudisha amani Burundi na uweke amani na urahisishe kwa wanachuoni insha Allah aweze kufanya dawa.
Amina rabbi. Amina rabbi.
Na tunakuomba ya Allah uweze kusababisha na Warundi wote waweze insha Allah wakapokea Uislamu na fungue nyoyo, kwa sababu ya Allah wewe ndio mweza kila kitu.
Amina rabbi. Amina rabbi.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa salli allahumma ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran, shukran, jazakumullah khair. Insha Allah majala Mwenyezi Mungu tena hapo wiki kesho insha Allah, wiki ijayo.